Itakuwa ni semina ya muda mfupi tu, na tutaangazia katika vitu takribani vinne. Kitu cha kwanza ambacho tutakachokiangalia ni katika hali ya wanaume. Tuna changamoto ni nyingi, lakini tutaangalia ama tutaangazia mambo ya aging, lakini pia tutaangalia misuli, muscles, mwanaume tunahitaji misuli, lakini pia tutaangalia afya ya uzao, afya ya tezi dume. Tezi dume imekuwa ni changamoto kubwa sana, na leo hii tutapata kuangazia kiundani sana kuweza kuelewa mambo ya tezi dume, na pia tutaangalia kwenye mambo ya afya ya uzazi, sexual wellness. Kwa hivyo vyote hivyo tutavipitia kwa haraka haraka, lakini pia na hii semina wanaume tuna changamoto nyingi, na afya ya wanaume ni muhimu sana kuweza kuielewa, na kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha ama vinaharibu ama vinadhoofisha afya ya mwanaume. Ya mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha aidha kuzeeka kwa haraka ama kutokuonekana vizuri ni mazingira ambayo tunayoishi. Na ukiangalia katika mazingira kuna vitu ambavyo tunaweza tukavizungumzia moja kwa moja. Mambo ya jua, jua linatuathiri sana kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira unaathiri kwa kiasi kikubwa sana katika afya ya kila mtu, lakini kwa sababu tupo katika afya ya mwanaume, mazingira, I mean pollution nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho kinatudhoofisha ni pombe, unywaji, matumizi ya vilevi pamoja na dawa. Hizi dawa ni zote zile ambazo na mtu anaitumia, nayo pia inachangia kwenye kuathiri afya ya mwanaume. Lakini pia uvutaji wa sigara ama matumizi ya tumbaku, msongo wa mawazo, uzito kuongezeka na kupungua kwa uzito, lakini pia hata lishe, diet, nayo pia inachangia sana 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 kwenye kuwa na kwenye afya kuzorota ama kutokuwa na afya njema. Kutokuwa na afya njema. Na kuna vitu vingi ambavyo vinachangia ama vinadhorotesha afya ya mwanaume, ambao tunaweza tukasema vitu ambavyo vinasababisha sio tu kama ni ugumba ama uzazi kwa mwanaume, viko ni vingi, na vyote hivyo vinaweza vikachangia kutokana na maumbile ama kutokana na vitu ambavyo vinazuia mfumo wa uzazi, lakini pia kutokana na mfumo wa uzazi, aidha ni mirija ya uzazi ama ni vitu ambavyo vinazalisha mbegu katika nani kwa mwanaume. Vyote hivyo naweza navyo pia vikawa vinachangia sana changamoto ya afya ya mwanaume. Lakini pia hata lishe, nutrition deficiency, nayo pia zinachangia sana kwenye kuzorotesha afya ya mwanaume. Na pia vingine, kuna vitu vingine ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana, mambo ya hormone, sio tu hormone, mambo ya kurithi, genetic disorders, pamoja na kiakili. Unajua kuna changamoto nyingine unakuta labda kiakili tu vinakuwa vimesha kuathiri kwa kiasi kikubwa. Nazo zinachangia sana kwa kiasi kikubwa afya ya mwanaume isiwe vizuri. Yako magonjwa, infections ambazo zina maambukizi ya uzazi, nayo pia inachangia kwa kiasi kikubwa. Kukaa katika jua ama kuvaa nguo ambazo sio salama sana za kuweza kuleta joto sana sehemu za maumbile kwa mwanaume. Lakini pia hata mazingira ya kazi nayo pia inaathiri kwa kiasi kikubwa sana afya ya mwanaume. Kwa hiyo viko vingi ambavyo vinachangia kuzorotesha afya ya mwanaume. Pamoja na hivyo, na yako magonjwa ambayo tunasema lifestyle diseases, nayo pia yanachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuzorotesha afya ya mwanaume. Kwa hiyo ukiangalia vyote hivyo ni vitu ambavyo tuko navyo, viko katika mazingira yetu, vinaathiri kwa kiasi kikubwa sana afya ya mwanaume. Na mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa awe na afya njema, sio tu kimwili, hata kiakili pia. Na changamoto ni nyingine ambayo tunaipata kwa wanaume, kwa kina tena nitazungumzia kuhusu tezi dume. Tezi dume ni kiungo ambacho kila mwanaume yuko nacho, na tezi dume ziko changamoto kubwa tatu ambazo zinatuathiri. Ukiangalia katika hili tezi dume ama katika changamoto za tezi dume, kuna changamoto ya kwanza ni ukuaji wa tezi dume. Tezi dume linakuwa tu, na nini ambacho inasababisha? Mara nyingi unakuta ni mfumo tu wa maisha yetu, namna tunavyoishi inachangia sana kuweza kukua, na umri unapozidi kwenda ndivyo inavyozidi spidi ya kuweza kukua nayo inavyoongezeka. Kwa hiyo prostate enlargement ni moja kati ya changamoto ambayo wanaume tunaipata, pia tutaangalia kiundani kidogo. Lakini pia kuna maambukizi, infection kwenye tezi dume. Tunaweza pia tukapata maambukizi kwenye tezi dume, lakini pia hata saratani ni kitu ambacho unaweza pia ukakipata kwa mwanaume yeyote. Kwa kusha kwa mwanaume tayari upo exposed kwenye mazingira kama haya na kuwa na changamoto za afya kwa kiasi hicho. Sasa tezi dume ni kiungo ambacho kinakufanya mwanaume ama kinatufanya mwanaume tuweze kuwa kama mwanaume. Inafanya mwanaume aweze kujiamini na kuweza kuzalisha sehemu kubwa sana ya sehemu ya mbegu za kiume, nayo pia inakuwa inazalishwa kwenye prostate. Na ukiangalia hili ni tezi dume ambalo liko kawaida, halina changamoto yoyote, lakini kutokana na changamoto na mfumo tu wa maisha, changamoto zinatokea ni nyingi sana. Mojawapo litakapokuwa limekuwa, likikua kwa kiasi kikubwa, linaenda kuziba mrija wa katikati ambayo unakuta sasa, na katikati hapa kuna mirija miwili ambayo huwa inapita kwenye tezi dume. Mrija wa kwanza ni ule ambao unatoa kwenye kibofu cha mkojo kuweza kutoa mkojo nje, lakini pia kuna mwingine unazalisha sehemu 70% ya majimaji kwenye mbegu za kiume unazalishwa kwenye prostate, na hiyo ndio inayopita sehemu kama hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tezi dume linafanya kazi kubwa sana kwa mwanaume kuweza kufanya ukawa mwanaume. Ya kutokana na hiyo tezi dume lipo kwa hii ni mchoro wa mwanaume, na ukiliangalia unakuta lipo kwa ndani, ili uweze kulipata ama kulifeel. Ndio maana madaktari kama ukiwa na changamoto ya afya, basi wanachokifanya wanaangalia kupitia sehemu ya haja kubwa kuweza kutest, kuweza kujua ukubwa wa tezi dume. Kwa changamoto zote hizo zinaangaliwa kuweza kujua kama tezi limekuwa ni changamoto ama la. Sasa kutokana na hii, haya ni maumbile tu ya kawaida. Kuna watu wengi sana wanachanganya, wanahisi kwamba tezi dume ni sehemu ya nje kabisa, wanachanganya na makorodani, ni tofauti kabisa. Kwa tezi dume lipo ndani, na ndio maana kuna mrija kama huo unapita kwa ajili ya kutoa na mkojo nje. Kwa unaona kabisa katikati hapo kuna mrija wa kuweza kuzalisha mbegu za kiume, unakuwa unapita katikati kwa huko. Kwa yote hiyo inakuwa ipo kwa undani hilo tezi dume. Na kutokana na tezi dume linapokuwa linafanya kazi, ziko dalili, changamoto ambazo unaweza ukazipata baada ya kuona changamoto kwenye tezi dume, na au madalili gani labda za kujiuliza, unaweza ukajiuliza, labda unaweza ukazipata pindi unahisi ama unahisiwa kuwa na changamoto ya tezi dume. Changamoto ya kwanza kabisa ama dalili ya kwanza ambayo tunaweza ukaipata ni kuanza kuhisi mkojo wa mara kwa mara. Wako watu wengi ambao aidha labda unakuta labda hajanywa pombe, hajanywa vilevi, lakini usiku anaamka kwenda kujisaidia na ni mwanaume, basi hiyo ni dalili ya awali kabisa, yawezekana ukawa na tezi dume. Ziko changamoto nyingine ambazo mtu unaweza ukawa nazo zikakusababishia ukaweza ukaenda ukaamka kwenda kupata haja ndogo. Mfano labda mtu labda ana changamoto ya sukari na vitu kama hivyo. Lakini kama sio hivyo, basi ni sehemu kubwa inaweza ikawa ni tezi dume laanza kuweza kuwa na changamoto. Changamoto kwa nini inakuwepo hiyo? Kwa sababu tezi linapozidi kutanuka ama kupata changamoto yoyote, laanza kutanuka, likitanuka linabana mishipa au mrija ule wa kutolea mkojo, ndipo changamoto zinakuanza kuzisikia. Lakini pia changamoto nyingine utakaanza au dalili nyingine utakaanza kuipata ni wakati wa kujamiana. Wakati wa kujamiana kuna wakati ambako aidha wakati mbegu zinaanza kupita pale, na ule mrija katikati umebanwa sana, kwa hiyo mkojo na mbegu za kiume zinapita kwa shida kidogo. Kwa hiyo mtu anapata maumivu wakati wa kujamiana. Lakini pia yawezekanika pia ukakojoa mkojo unabaki kidogo kidogo, hauishi, kwa unaenda mara kwa mara kwenda kujisaidia. Ukishaanza kuona dalili kama hizo, ni muhimu sana ukafanya uchunguzi wa hizo wa tezi dume, ili kama ni changamoto basi tuweze kupata ufumbuzi na kuweza kupata suluhisho kwa njia hiyo. Lakini pia utapata maumivu, unakuwa na maumivu hata wakati wa kujamiana unayapata hayo, na maumivu mengine katika sehemu ya kiuno, sehemu ya ndani kidogo unaweza kuyasikia tu maumivu kama hiyo. Na ukishaanza kuona unakojoa kwa shida shida, basi ni muhimu ukapata kuangalia afya yako ya tezi dume.
Na uzuri siku hizi unafanya tu check up kwanza ya kawaida, kucheck tu kwenye damu, wanaweza wakajua kabisa wataalam kabla ya kwenda kufanyiwa kile kipimo ambacho either watu wengi hawakipendi cha kuweza kuangaliwa kupitia njia ya haja kubwa. Hizo hapo ndo changamoto moja na ambazo zinakuwepo kwenye mambo ya tezi dume. Na tunapozungumzia kwenye vitu kama hivyo, tunapozungumzia mambo ya afya ya mwanaume, ni muhimu pia tuweze kuangalia infertility ama kushindwa kuzaliana ama kutokuwa na uzao, kutokuwa fertile, unakuwa mtu hana rutuba. Mwanaume anapokuwa hana rutuba, basi kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mwanaume akakosa rutuba ama akashindwa kufanya aidha katika hali ya kujamiana akaweza kumfanya mwanamke akabeba ujauzito. Changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo hizo zote zinasema ni male infertility ambazo zipo nyingi sana, zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha hiyo. Mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha kwa haraka haraka vile nimeshaanza kuvitaja, matumizi kama ya pombe kama hayo, lakini pia kuna wengine unakuta ni uzito uliopindukia. Zote hizo ni changamoto ambazo zinatufanya ama zinakufanya uweze kutokuwa na kutokuwa fertile katika hali ya kawaida. Lakini pia haziko sababu nyingi nyingine ambazo ni za mambo ya hormone. Kuna hormone nyingine zikiwa nyingi sana, zikiwa ndogo sana, nazo pia zinafanya tushindwe kuzaliana kwa wanaume. Lakini pia matumizi ya madawa kama haya, dawa yoyote ile, ziko dawa ambazo ukizitumia zinakuathiri kwa kiasi kikubwa kwenye afya yako ya uzazi. Matumizi ya tumbaku, vitu kama hivyo. Lakini changamoto ni nyingi na mazingira yetu ambayo tunayoishi, yote hayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kutokuwa na afya njema ya mwanaume. Kwa hiyo sababu ni nyingi, lakini pia nyingine zinatokana na mbegu za kiume aidha kutokuwa bora ama mbegu za kiume kutokuwa na sura nzuri, tutaviangalia hapo mbele kiundani zaidi. Lakini pia yategemea, yawezekanika pia ukapata labda maumivu au labda umeshapata labda kuumia, kujigonga, kuna vitu ambavyo labda vimezuia mfumo wa mbegu zisipite ama chochote kile. Kwa hiyo zote hizo zinaweza zikasababisha mwanaume asiwe na uwezo wa kuweza kujamiana vizuri na kuweza kuwa fertile na kuweza kupata matunda. Kwa hiyo sababu ni nyingi za male infertility, na zote hizo zinasababisha hiyo. Lakini tukiangazia katika upande wa mbegu za kiume, yawezekanika changamoto yako labda ipo kwenye mbegu. Yawezekana uko vizuri sana kwenye kujamiana, uko vizuri, lakini changamoto labda ni ubora wa zile mbegu, labda mbegu sio hazitoshelezi. Hiyo pia nayo ni changamoto. Volume, quantity, ujazo wa mbegu tutaangalia kiundani zaidi baadaye. Lakini pia hata mbegu labda zipo huko vizuri, lakini zile mbegu unakuta haziendi vizuri, hazina movement sahihi kuweza kufikia kwenye yai na kuweza kulifertilize, kulirutubisha, mambo yakawa vizuri. Lakini wengine unakuta ni shape tu, shape ya zile mbegu haziko vizuri. Pia tutaziangalia nazo zinakuwa ni changamoto kwa ambao tunazipata wanaume, na ndio inasababisha watu kutokuwa fertile. Nimezungumza kuhusu mambo ya mbegu. Hizi ni structure, ni mifumo hii ni picha, sura, taswira ya mbegu ya kiume ambayo unakuta ina hicho kichwa hapo, ina hii hapa ni mwili wake, ina kimkia. Ni muhimu inakuwa katika hii hali kama hii mbegu ya kiume ya kawaida. Sasa kuna wengine unakuta hivi vichwa haviko sawa, viko tofauti tofauti. Ukiangalia kama huyu ana mbegu zake zina vichwa viwili. Kumbuka wakati wa kujamiana, wakati wa ovulation ama wakati wa mimba kutungwa, mbegu moja tu ndio inapita kwenda kwenye yai na kwenda kutunga mimba. Sasa kama ikiwa na lazima iwe sharp, lazima shape yake ikae vizuri. Kwa kama shape ikiwa haiko straight, haiko vizuri, inashindwa kwenda kufanya, kwenda kupita na kufanya vyote hivyo. Na kama hizi naona changamoto, unakuta labda mtu ana vichwa viwili, kwa vichwa viwili labda kimoja kishaingia, there is no way na hichi kingine nacho kikaingia, kitakuwa kinazuiwa katika sehemu moja au nyingine. Lakini yawezekanika labda kichwa kiko kizuri, lakini mwili umekuwa katika hii yake, imekuwa katika structure tofauti tofauti. Lakini sio tu hiyo, kuna wengine unakuta either ni mikia haiko vizuri, wengine labda mikia iko miwili miwili, kwa hiyo hata haina movement nzuri ya kuweza kupita na kuweza kurutubisha yai la mwanamke na kuweza kupata uzao ukawa mzuri zaidi. Kwa hiyo zote hizo ni changamoto ambazo zinatokea kwa mwanaume.
kutokana na hizo mbegu. Kwa hiyo inawezekana mwanaume yuko vizuri kweli kweli, ana uwezo mzuri wa kujamiana, lakini kutokana tu na nini ambacho kinachotoka hakiko na ubora mzuri. Zote hizo ni changamoto. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo wanaume tunaipata, hii ni erectile dysfunction. Nakuta mwanaume hana uwezo wa kuweza kusimamisha vizuri uume wake na kuweza kupenetrate ama kuingia katika uke kuweza kufanya mapenzi vizuri zaidi. Na hiyo ndio changamoto nyingine, na erectile dysfunction. Na hii inatokana na ni kufeli kabisa. Watu wengine wanasemaga kwamba unakuta ni mkono wa sweta, yani mambo hayakai vizuri kabisa, yani mashine iko lege teke teke, inashindwa kufanya kazi. Sasa yawezekanika ukawa na mbegu ziko vizuri sana, mbegu zako ziko bora, una uwezo mkubwa wa kujamii, nani mbegu zinatoka vizuri, lakini changamoto ni haiingii vizuri na kuweza kufanya kile ambacho kinataka kifanyike. Hiyo nao ni changamoto nyingine. Tutaangazia nini ambacho kinasababisha hizo erectile dysfunction, mwanaume akashindwa kusimamisha vizuri. Na ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha mwanaume ashindwe kusimamisha na kuweza kuingia katika uke kwa uzuri zaidi. Moja kati ya sababu ni magonjwa haya tunasema lifestyle diseases. Maana tunasema wanaume ni muhimu sana sana kuweza kuzingatia afya yetu vizuri. Sababu mfano kama kuna mtu anakuta ana changamoto ya sukari, ana changamoto ya magonjwa kama ya pressure, yote hayo yanachangia kwa kiasi kikubwa sana either kufeli ama kushindwa ama kupungua kwa spidi. Lakini pia obesity, unene uliopindukia, kuna issue tu ya kawaida labda ya cholesterol, vitu kama hivyo, pressure utakuwa nayo. Changamoto ni nyingi kutokana ambazo zinasababisha sana mwanaume aweze kushindwa kusimamisha vizuri. Lakini pia wengine unakuta ni msongo wa mawazo, na kuna magonjwa mengine ya mfumo ya fahamu nayo pia inachangia kwa kiasi hicho. Lakini pia kikubwa sana ni msongo wa mawazo, depression. Depression inafanya watu wengi kweli kweli wakashindwa kabisa kuweza kujamiana na kuweza kusimamisha vizuri. Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana. Wengine labda ni msongo, ni kutokana labda na majukumu tu ya kawaida, kazi zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo yote hayo yanachangia tuweze kutokuwa na uwezo mzuri wa kuweza kujamiana ama kuweza kusimamisha vizuri, kuweza kumuingilia mwanamke, kuweza kufanya mambo ambayo ni sahihi na salama zaidi. Kwa hiyo hiyo ni moja ni nyingine, sababu nyingine ambayo inachangia kwenye vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho ziko dawa ambazo mtu anaweza akazitumia kwa ajili ya hivyo, lakini changamoto nyingine aidha pia ushauri watu wakafanya watu wakafanyiwa kwenye hiyo wakati wa kuweza kuicontrol vitu kama hivyo. Kwa viko vingi ambavyo vinachangia changamoto kama hizo. Lakini pia sababu nyingine, changamoto nyingine ambayo tuko nayo au wanaume wanaipata ni premature ejaculation. Hii premature ejaculation ni mtu kufikia mshindo kabla au kwa haraka zaidi, kwa mapema zaidi. Ndugu zangu, hapa ndo changamoto imekuwa ni kubwa kweli kweli, na ziko tafiti nyingi ambazo zinaelezea sababu nini ambayo inachangia ikatokea hivyo, mwanaume aka pees kwa haraka zaidi. Ziko kwa awali kabisa zilikuwa zinafanyika kama ni issue za kisaikolojia, psychological problems zaidi, lakini wengine ni uoga, na mtu anakuwa na stress, mtu anakuwa labda kwenye mahusiano hawako vizuri. Kwa hiyo mtu akishakuwa hivyo ana nafasi kubwa sana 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 ya kutokuweza ama ya kuejaculate kwa haraka zaidi. Na pia baadaye tutaangalia wakati gani tunasema hii ni premature ejaculation na hii tunasema hii kwamba hii ni ejaculation ambayo ni sahihi, wala usiwe na shaka. Lakini pia kuna issue nyingine ambazo zinasababisha premature ejaculation ni biological issues, issues za kibiolojia, issues za kimwili zaidi. Inawezekanika either mtu amepata maambukizi yako tofauti tofauti, labda kwenye tezi dume pia mtu kapata infection kwenye prostate ile, tayari ni moja kati ya sababu mtu anaweza pia akapata changamoto ya premature ejaculation. Lakini pia wengine unakuta ni changamoto tu za kihomoni, labda nazo homoni haziko vizuri. Lakini pia wengine unakuta ni mfumo tu wa mishipa ya fahamu nayo pia haiko vizuri kuweza kuarticulate mfumo wake na kuweza kupeas kwa wakati. Kwa hiyo changamoto, sababu zipo nyingi ambazo zinasababisha pre-ejaculation. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanafanya baada labda kujichua, masturbation nayo pia inachangia kwa kiasi kikubwa vitu kama hivyo kuchangia kwenye sababu kama hizo. Na hii ndo mfano tu nakutaga inatokea kwa mara nyingi sana. Unakuta either mwenzako, huyu ni mwenzako yupo hapo anakuambia yuko tayari, na wewe ndo tayari wa zamani sana ushamaliza kazi. Yaani ndio changamoto kubwa kweli kweli, na hii ni fedheha, ni fedheha. Ni muhimu sana wakati wa kujamiana, basi mwana either mawasiliano yanafanya muweze kufikia mshindo kwa pamoja, ama jitahidi sana mwanamke afike mapema hata kabla yako. Na tutatoa pia kasiri kidogo techniques ambazo nini kifanyike ili uweze kuimprove hiyo hali. Lakini cha kwanza kabisa cha muhimu, ni muhimu sana kufahamu ni wakati gani tunasema this is pre-ejaculation. Pre-ejaculation ni early ejaculation, kwamba unalimu kwa mapema zaidi. Na kwa mapema sasa hapo utajiuliza mapema ni wakati gani sasa? Hizo ndio swali nyingine mtu anaweza ukajiuliza, mapema yako ni wakati gani? Kikubwa cha msingi ni kujua tu. Na kuna wengine unakuta labda ni mapema kweli kweli. Kuna mwingine akishamwangalia tu mwanamke tu, labda kaona tu labda sehemu tu, labda kaona hata nguo za ndani tu tayari wako wa hivyo. Mimi nilishapata kesi moja, alikuwa anasema bwana, mimi nikishamwangalia, yani akishavua tu tayari ameshamaliza. Sasa unaona kabisa hizo changamoto zipo ni kubwa kweli kweli. Sasa kama mtu hata hajagusa tu tayari, hiyo ni hatari kweli kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kucontrol na kuweza kuwa na afya njema. Tutaangazia kiundani hapo hizo ni wakati gani kwamba unaweza kusema sasa hapa mimi ni sahihi, na huko utafiti ambao ulishafanyika nitauelezea kiundani na kuweza kufahamu walau line ipi ambayo unaweza kusema mimi niko okay hapa, mimi hapa bwana, hapa mimi sipo okay. Ni wakati gani unatakiwa mtu aweze kuzungumza hayo. Kwa hiyo tutaviangalia hivyo kiundani, lakini pia cha msingi ni kuweza kuangalia tu hiyo, tukawa tunasema kwamba mambo ya premature ejaculation kwamba ilikuwa ni more psychological issues, lakini sasa hivi imekuwa ni ya kimfumo zaidi, mfumo wa more biological issues zimeingia huko ndani, factors zinachangia nyingi nyingi, na ukisema psychological issues ni issue ya kiakili zaidi. Kwa hiyo changamoto ndizo ambazo zinazofanya mtu akapata pre-ejaculation. Na ukiangalia sasa hivi tafiti nyingi sana zinaelezea ama watu wengi sana wanalalamika sana kuhusu pre-ejaculation, ama unakuta mtu anakuambia yani kidogo tu mambo yameshakuwa hovyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua techniques za kuweza kupambana nayo kama imekuwa ni changamoto hiyo. Lakini pia hiyo ndio utafiti. Kuna utafiti ambao ulifanyika, na huu utafiti ulifanyika kwa takriban watu 500 katika nchi tofauti tofauti. Walifanya of course katika nchi za Ulaya na Marekani. Kwa Afrika sijapata tafiti ambayo imefanyika kwa hii moja kwa moja. Walikuwa wanataka kufahamu, kuweza kujua the average muda ambao mwanaume ana uwezo wa kuchukua kabla ya kufikia orgasm, kabla ya kufikia mshindo. Na hiyo ndo mtu anaposema kwamba this is pre-ejaculation ama this is normal ejaculation ama huyu amezidi. Kuna watu wengine wanaenda muda mrefu kweli kweli, na utafiti huo ulichukuliwa na watu 500, takriban watu ni 500. Na walifanya vipi? Walifanya kana kwamba walikuwa of course walitumia watu ambao wanaishi kwa pamoja, na waliangalia ni mazingira. Tunaposema walipoangalia ni kutumia ni wakati wa unajua mapenzi yanafanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine wanatumia njia za midomo, wengine njia nyingine ambazo sio salama, lakini this ambayo tunamaanisha ni penis versus vaginal penetration, kana kwamba haya ndio mahusiano ya kati ya uume na uke. Hayo ndio hiyo ikawa imeangalia, na hapo ndipo wakaangalia. Sasa waliangalia wakati mwanaume ameshasimamisha vizuri na the moment ndo ameingiza kwenye uke, wakaanza kuweka time. Kwa stopwatch ilitumika, na wakati wa ile procedure ilipokuwa inaendelea, baada ya just the moment ame ejaculate, wakasimamisha stopwatch. Na huo utafiti ulifanyika Huo ulifanyika bwana. Kwa hiyo baada ya utafiti kufanyika huo, ukaja na majibu kama haya. Majibu kuna ambao kwa dakika ndani ya chini ya dakika moja ndio hiyo ambayo unakuta ni early pre-ejaculation zikatokea, na wengine dakika 1, wengine dakika 5, wengine dakika 10 ndio waka ejaculate, wengine dakika 15, wengine 20, wengine 25. Zilienda mpaka kuna mtu ambaye alifika mpaka dakika katikati ya 53, 53 hivi. Kwa hiyo mtu kwamba toka dakika 1 mpaka dakika 53 ngoma ilikuwa bado hajafikia katika mshindo ama kuejaculate. Sasa baadaye wakatafuta average ya hii na they come up with the conclusion kwamba hapa ndo watu walio wengi, majority walitumia dakika 5 mpaka dakika 11, 12 hapa, dakika 5 mpaka dakika 12 majority waliweza kuejaculate. Na hiyo wakaja kwenye conclusion kana kwamba mwanaume akispend 5 to 10 minutes, that's the normal ejaculation. Now below less than 5 minutes or 3 minutes, hiyo ndo inaanza changamoto zinaanza kutokea hapo. Na ukija katika hiyo basi wakaja wakasema mtu ambaye anatumia less than 2 minutes, wengine tafiti nyingine nasema 2 minutes, nyingine 1 minute, less than 1 minute baada ya vaginal penetration, hiyo ndio inakuwa ndio hiyo ni pre-ejaculation. Lakini sasa unaangalia hawa ni watu ambao wanaenda kweli kweli hadi huku wachache. Unaweza kusikia mtu he, wewe ndio unataka kunitoa kizazi, ndio hawa huku dakika nyingi kweli kweli. Lakini ukisikia mtu anakuambia bwana mimi dakika 20, 25, they are very few, but the normal standard is 5 to 10 minutes walau baada ya vaginal penetration. Na hiyo ndio tafiti ambayo imefanyika. Kwa hiyo unaweza pia ukamuuliza mtu anachukua dakika ngapi, wengine kuhesabu ni ngumu, lakini on average we can estimate hizo dakika. Unaweza tu tukaestimate hizo dakika, na hapa ndio majority walikofikia, maana dakika 4 mpaka dakika 11 ndio waliokuwa wengi kweli kweli. Sasa kama kufitia hivi ndio wakaja hapo na conclusion kwamba at least 5 to 10 to 11 minutes, that's the normal ejaculation. Now more than that ndo watu ambao hawaeleweki. Na watu nakuta anachukua muda mrefu kweli kweli, nakuta kitu bado tu, hao ni wachache kweli kweli. Na hizo ndo changamoto ambazo zipo. Nini ambacho inasababisha? Vyote ambavyo tumevizungumza, the lifestyle, vyakula tunavyokula, mfumo wa maisha, kazini, mambo vitu kama hivyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kuna issue nyingine ya masturbation. Hii ni wengi wanasema kwa lugha nyepesi ni kujichua. Kujichua, wanawake na wanaume wote wanajichua. Na huko utafiti mwingine ambao ulionyesha kabisa kwamba hii issue ya masturbation bwana inaanza mapema kweli kweli. Na mtu nilikuwa naongea naye akasema bwana, mimi bwana masturbation sijawahi kufanya. Nikamwambia okay, inawezekana, lakini nikamuuliza tu swali. Unajua hii inaanza toka ukiwa mtoto mdogo ndipo watu wanaanza kufanya masturbation. Akaanza akana mbishi kweli kweli. Lakini kama wewe una watoto wadogo, labda ni mara ngapi umeona mtoto anashikashika sehemu zake za siri, anaanza kucheza cheza, aidha mtoto mdogo akiwa ananyonya. Wengi sana wanafanya hivyo, wanashika sehemu zao za siri huku wananyonya. That's the ile ni self satisfaction. Mtoto anaanza kuidevelop kuanzia akiwa mdogo kweli kweli. Kwa hiyo masturbation kihalali hakuna mtu ambaye hajaifanya, lakini pia tunaifanya pasipo kujua. Sasa ikifika umri fulani ndio mtu anaanza kuacha baada ya kuanza kujitambua. Hiyo ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo sio kasema kwamba mimi sijawahi kufanya ama nishawahi kufanya. Mimi sijui kama nishafanya sijafanya, lakini that's the statistics ambazo zinatuonyesha kwa watu wanafanya katika mazingira kama hayo. Na masturbation ina changamoto nyingi sana. Kwanza inakuharibu kiakili na pia inakuharibu kimwili. Ukisoma kwenye anywhere utaona faida ni nyingi za masturbation ambazo, lakini madhara ni makubwa ambayo huwa hawayaelezei, na faida zake ni nyingi kweli kweli. Wako wengine mabashela wanasema kwamba masturbation bwana, kwanza unakuwa si gharama, si mambo ya unakaa tu mwenyewe unamaliza kila kitu, si kwanza unapunguza maambukizi, sexual na infections na nini. Of course ndio vitu ambavyo vinaelezea katika masturbation, na ukiangalia hawaelezei moja kwa moja madhara ya masturbation moja kwa moja. Ndio changamoto. Science nayo kidogo kuna kipindi haitupi clear picture moja kwa moja. Sasa lakini madhara ya masturbation ni makubwa kweli kweli, makubwa kwa mwanamke na mwanaume. Kwa mwanaume makubwa kwa kiasi gani? Kwanza misuli inachoka. Kuna extent kama umefanya masturbation kwa muda mrefu, misuli kuna Kuna hatua inakuwa reversed kwamba unaweza ukatumia either mfumo wa maisha ukabadilisha, ukapata psychological treatment, ukapata kila kitu, ukaacha, ukaamua kuacha, ukaacha na ukaa vizuri. Kama hujaathirika sana, misuli yako inarudi na baadaye utarudi vizuri tu. Lakini kuna level ikifika, kama umekaa umefanya kwa muda mrefu, hiyo misuli ikisha kufa kabisa, there is no way of coming back. Hiyo ndio changamoto nyingine. Ndio maana kuna watu wengine wanakuambia nimeshafanya kila kitu, lakini anashindwa kabisa kusimamisha kwa sababu tu ameshafanya very long time amespend kwa kufanya masturbation. Kwa hiyo masturbation ina changamoto hizo. Kwa wanawake na pia ina changamoto kweli kweli, nao wanafanya haswa. Na sasa hivi nimekuwa changamoto kubwa, wanawake wanatumia vitu vingi vigumu vikubwa sana kuweza kupitisha katika sehemu zao za siri kwenye vagina. Na kumbuka kabisa Mungu ameumba kwamba yale maungio ndio yakutane yenyewe kwa yenyewe. Leo hii unakuta mwanamke ameshatumia vitu vigumu kweli kweli. No wonder leo hii wanawake wengi hawawi satisfied kwenye mahusiano kwa sababu ile eneo limeshakuwa ni gumu, linahitaji vitu vigumu kweli kweli liweze kupita. Leo hii ukileta kimaso chako kidogo kidogo kinapita kinapwaya tu, unashangaa bwana mambo hayaendi vizuri, si ndoa zina nini? Kumbe na upande wa pili nao pia kuna changamoto ambazo zinatokea. Lakini si kwa wanaume, tukishaizoea hiyo inakuwa ni shida kweli kweli kuweza kuiacha. Na changamoto ni kwenye hiyo misuli, mishipa ya damu iko midogo midogo kule, inachanika, inapasuka mishipa midogo kweli kweli. Zote hizo inakuwa ni changamoto za hiyo masturbation. Kwa hiyo zote hizo ni changamoto ambazo tunazipata kupitia hiyo. Kwa hiyo ziko ni nyingi kweli changamoto ambazo tunazipata. Kwa hiyo masturbation ni kitu ambacho inabidi tukiache. Tutaelezea pia techniques za kuweza kuziacha mambo yakae vizuri zaidi. Kwa hiyo masturbation ni changamoto kama hiyo, lakini ili uweze kuiacha, cha msingi kikubwa lazima kwanza uweze kukubali, kuaccept kwamba hii hapa ni tatizo na unataka kweli kuchange. Kama kweli unataka kuchange, basi hiyo inakuwa ni vizuri. Na ukishakubali kiakili kwamba nataka ni change, ndio utaanza kupata treatment ya kwanza ni kiakili, then treatment ya pili mambo ya dawa, mambo ya virutubisho inakuja baadaye. Inakuja baadaye vizuri zaidi. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi kweli kweli, lakini masturbation inakuwa vitu kama hivyo. Na kitu kingine, tukubali tu, tukumbuke afya ni mtaji, na kikubwa cha msingi, kiukweli kutoka moyoni, afya ndio kitu cha msingi, na afya inaleta maisha yanakuwa ni mazuri. There is no way maisha kama mazuri bila kuwa na afya njema. Kwa hiyo lazima tu invest kwenye afya ili mambo yakae vizuri. Na napenda sana niweze kuelewa, kuweza kurelate haya mambo vizuri zaidi. Nimetoa mfano wa apple. Apple ni tunda ambalo hapa linaelezea ukuta ama sehemu ambayo ni nzuri kabisa, na hapa ni sehemu ambayo ni either imepata changamoto yoyote. Kumbuka sasa, unaweza ukaifanya hiyo ni kama ni mwili wa binadamu. Huu ni mwili wa binadamu ambaye huu mwili wake uko vizuri kabisa, na huyu amepata changamoto za afya, amekula vibaya, amevuta moshi, amekunywa pombe, amevuta sigara, changamoto ni nyingi kweli kweli, amezeeka zeeka hovyo, homoni haziko vizuri, amekula vyakula si mapiza, amekula vitu ambavyo kuna changamoto ni nyingi. Kwa hiyo hizi zinafanya mwili una absorb kila kitu na zinakuwa kama ni sumu mwilini mwetu. Sasa hizi sumu ama zinafanya hii inakuwa denatured, inaharibika, imekuwa oxidized. Oxidation imetake place na imeshadhoofika. Na ndivyo hivyo hata mwili wetu unapokuwa unadhoofika. Kwa hiyo unapokuwa na afya njema, hapa ndio afya njema, lakini hapa ndio ule mwili ambao umebeba vitu vingi tofauti tofauti, imekuwa dhaifu, tumedhoofika kupita maelezo. Sasa hizi ni changamoto ambazo tunazipata, na ukizipata hizi kuna namna kuweza kuishi vizuri. Lazima tuweze kupambana kuweza kuwa na afya njema. Na kupitia hiyo, ukija katika hii hatua ya hapa, inapokuwa katika hali kama hii, nini ambacho inasababisha ikadhoofika hii hali? Ni hizo takamwili ambazo kirahisi sana tunasema ni free radicals, ambazo tunasema kwa lugha nyepesi kabisa tutasema ni sumu. Kwa lugha nyepesi sana, sumu gani? Ni hizi ambazo mwili umetengeneza kutokana na either tunapokula, either unavyoishi. Hata hapo ulipokaa tayari kuna seli zako zinakufa. Hapo ulipokaa popote pale, either umeegemea chochote kile, kuna seli zinakufa, kuna seli zinazalishwa. Hapo ulipokaa either unakunywa ama unafanya nini, mwili wako unatoa taka mwili nyingi kweli kweli. Sasa hizo zinaenda kukaa mwilini mwako, na unakuta vingine kuweza kuviondoa moja kwa moja haviwezi vikaondoka. Of course ziko njia za kawaida za kuweza Na hivyo, lakini ni muhimu sana mwili wako uweze kutoa vitu kama hivyo. Sasa na hizo ndio tunasema vitu ambavyo vimesababisha hali ikawa hivi ni hizo sumu ambazo tunasema ni free radicals. Sasa free radicals ni muhimu mwilini ziweze kutolewa, ziweze kuondoka. Namna gani ya kuweza kuziondoa? Cha msingi ni kuweza kutumia antioxidants. Antioxidants ni vitu ambavyo vina high affinity ya kuweza kupambana. Sasa hii ni kama katika ile seli yetu, chukulia hii ni mwili wako uko vizuri, health atoms, ni mwili wako uko vizuri, lakini kuna vitu ambavyo either ni sumu, umekula dawa, umemeza vitu ambavyo umekunywa maji machafu, sasa hivi kuna maambukizi hapa na pale. Hawa sasa ndio vinaenda kukaa kwenye mwili wako, vinakuja, hizi ndio free radicals. Sasa free radicals ili ziweze kukaa vizuri na kuenjoy, inabidi hii iweze kuwa stable. Ili iweze kuwa stable, ikae itulie, inabidi ipate hichi kitu. Kuna kitu ambacho inabidi kitolewe kwenye sehemu ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa inamomonya tu, inakula tu, inakula tu. Inapokuwa inakula huku, mwili wako unazidi kudhoofika sasa, unazidi kudhoofika kweli kweli. Sasa umuhimu wa antioxidants ambao ndio viondosha sumu ndizo kama hizi. Viondosha sumu viko vingi antioxidants. Kuna groups of vitamins, kuna groups of minerals, kuna group of very good health issues nitazielezea kiundani, ambazo zinapokuwepo hapa, basi huyu atakapoanza kuona kwamba huyu hapa ipo na hii ipo, anavutiwa zaidi kuja kuchukua huku, anakuja kubondi huku, eventually anamwacha huyu healthy atom, anakuwa yuko vizuri. Na ndicho kinachotokea kwenye miili yetu. Unapopata antioxidants za kutosha, tunasema viondosha sumu kwenye mwili wako, vinaenda kwenda kuvuta zile taka mwili, zile free radicals kwa kiasi kikubwa, na kuacha eneo lako linakuwa liko vizuri zaidi. Na ndio changamoto na ndio faida kubwa ya hivyo vitu kama hivyo. Mfano kama hapa, ikumbuka tu ili ni apple liko vizuri, baada ya mazingira kuwa machafu na nini, limedhoofika, either aging, either umepata ajali, umeumia, umekula dawa, hivi vyote ndiko vinakuelekea. Kwa hiyo the presence of antioxidant vinaweza kuclear vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo umuhimu. Unaweza kusema bwana, mimi nakula vizuri, lakini mazingira huwezi ukayaepuka, lazima upambane na vitu kama hivyo. Oh, leo hii unashinda hata uzito umezidi kidogo, taka mwili zimekuwa ni nyingi mwilini mwako. Lakini sio tu hiyo, ndo kama hii. Kwa hiyo hii ni seli tu ya kawaida, ni mwili wako uko vizuri. Hapa ni baada ya kuanza kudhoofika, kuanza kuvuta vitu kama hivyo na kuanza kuwa vibaya kwenye afya, na hapa ndio imekuwa hali ni mbaya kweli kweli. Sasa hapa inabidi sasa huwa hatutambui mapema tu na kuweza kujikinga. Changamoto ndio hii, lakini leo hii unapata elimu ya kuweza kuyaelewa yote hayo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo umuhimu wa antioxidant unaenda kupambana kuweza kufanya huku tusifike huku, lengo tusifike huku, na huku ndio huko mtu anaanza kuugua ugua, anaanza kupatapata mafua hapa na pale, kumbe kuna vitu ambavyo vimetokea. Sasa ni muhimu kujitahidi tuweze ku maintain hapa, na ndipo unapokuwa una afya njema zaidi. Yeah, very good example. Hii ni ngozi imekuwa imeharibika. Now this the side ya hii sasa. Kama hii imeharibika hivi, hii iko normal health. Sasa ni wewe unachagua tu, unatamani uishi katika mazingira haya ama uishi hapa uwe na ngozi kama hiyo. Hivyo ndio vitu vinatufanya tuzeeke mapema, vinatufanya tuchoke mapema, tunanenepeana ovyo, tunashindwa hata nyumbani kutimiza wajibu wetu kutokana na afya imedhorota kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo muhimu nini cha kufanya? Lazima tuwe na umuhimu wa kuwa na good nutrition, kuwa na afya na vitu vya msingi, kuwa na kwenye lishe nzuri kwa ufupi. Kwa hiyo kupata lishe nzuri ni swala la msingi kupita maelezo, na lishe ndio kitu cha msingi kweli kweli. Lishe ni muhimu sana. Lakini pia ya, hivi vyote hivi vinaangalia ubora. Unajua unaweza kupata chakula chako lakini hakina ubora wowote, makapi tu tunakula kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukipata chakula kizuri chenye nutrients za kutosheleza, unakuwa una afya njema. A balanced diet very good and very important kwa kila mtu yeyote. Na kuna makundi ya vyakula ambayo inabidi tuweze kuyapata, makundi la protini, vyakula vya carbohydrate, vya starch, vya mafuta, vitamins, madini, maji pamoja na roughages. Hayo ni makundi 7 ya msingi sana tuweze kuyapata. Unayapata kwa kiasi gani sasa? Ndio swala la msingi hilo. Na unayapata katika uwiano upi? Ndio swala la msingi pia, ili uweze kuwa una afya njema. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata vyote hivyo ili uweze kuwa una afya njema. Kumbuka, ili uweze kuwa na afya njema, good health ipo mikononi mwako na wewe una uwezo wa kupambana nayo uweze kuwa una afya njema. Kikubwa cha msingi ili uweze kuwa na afya njema, cha kwanza kabisa Ndugu zanguni, lazima tuweze kufanya mazoezi. Mazoezi ni swala la msingi kupita maelezo. Mazoezi yanasaidia sana kuweza kupambana, kuweza kutoa zile free radicals, zinafanya kazi vizuri, zinaondolewa nyingine. Mungu ametuumba, ametupatia ini, figo, vyote hivyo vinasaidia katika kuweza kuondoa taka mwili. Lakini ukifanya mazoezi pia unavisaidia vile vitu kuweza kuondoa hizo taka mwili mwilini mwako. Lakini pia ukifanya mazoezi utakunywa maji. Maji ni muhimu sana uweze kuwa una afya njema. Mazoezi na maji ni kitu cha msingi kweli kweli. Lakini pia tuache kuvuta sigara. Na kuna mtu mwingine anasema avute sigara, lakini anakaa na mtu anayevuta sigara. By the way, wewe ndio unaathirika kuliko hata yule anayevuta sigara. Kwa hiyo kaa mbali kabisa na mtu anayevuta sigara. Lakini pia kikubwa cha msingi ni no drugs, matumizi ya dawa. Ndugu zangu, hakuna dawa yeyote ambayo haina madhara kwenye mwili wako. Hata Panadol, paracetamol, it also have a very big side effects. Kwa hiyo ni muhimu sana kupunguza na baadaye kuweza kuacha hata matumizi ya madawa kama hayo, lakini kuweza kuishi afya njema na muhimu pia kuweza kuwa na umuhimu au kuwa na desturi ya kufanya check up muhimu, wala hata mara mbili kwa mwaka. Nenda kamcheki daktari, mwambie sasa nimekuja kucheki tu afya yangu ili nipate kuelewa. Ni muhimu kweli kweli kupumzika, lakini pia kinga ni bora kuliko hiyo, na cha msingi zaidi ni kupata lishe nzuri. Kwa lishe nzuri, hivi ni vitu vya msingi, minerals ambazo ni muhimu tuweze kuzipata, tuweze kuwa na afya njema. Na hii specific kwa sababu tupo katika afya ya mwanaume, hizi zinaashiria mwanaume aweze kuwa na mbegu nzuri, mbegu zenye afya. Cha msingi ni maji, kuwa na folic acid ni muhimu, kuwa na vitu kama maka ni muhimu sana, vitu vya msingi 10 vya bora. Coenzyme Q, Coenzyme Q ni muhimu, inasaidia sana katika mzunguko wa damu kwenye moyo, lakini pia hata kwenye misuli ya ume, hata kufanya zile mbegu za kiume ziwe very stable. Coenzyme Q. Lakini pia kuna zinki, kuna selenium. Those are the minerals very very important kwa mtu yeyote ambaye anatamani aweze kuwa na mbegu nzuri, aweze kuwa na afya njema. Sio tu mbegu, lakini pia kuwa na mfumo mzima wa mwanaume. Kuna hizi essential fatty acids, kuna vitamin E, vitamin C, the amino acids. These are the very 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 vital elements ambazo ni muhimu kwa mtu yeyote mwanaume aweze kuwa navyo. Lakini sasa hivi tumeishia huku, ndugu zanguni wangu wengi tumeishia huku, nakuta mtu anakunywa hivi, anafanya hivi kwa sababu mambo nyumbani hayaendi. Lakini sasa hivi utatumia mpaka lini? Ni muhimu kuangalia namna gani ya kuweza kupambana navyo uweze kuwa una afya njema. Kwa hiyo hii watu wengi sana na wengine vinawasaidia, of course ni proteins zinasaidia vitu kama hivyo. Kuna hivi vitu vya msingi sana viweze kutumika. Kuna watu ambao kila siku lazima wapate supu ya pweza bwana. Sasa inakuta ni changamoto kweli kweli. Sasa utakaa nazo mpaka lini hizo supu za pweza? Lakini kumbe ni namna tunavyokula, tunavyoishi ndivyo imetufanya tukafika maeneo kama hayo. Kumbuka tu vitu ambavyo vinatufanya tuweze kutokuwa na afya njema, mambo ya mazingira, pollution, unywaji wa tobacco, pombe, vitu kama hivyo, stress, msongo wa mawazo, weight gain and weight loss ya ajabu ajabu, diet, vyote hivi vinatufanya tuweze kutokuwa na afya njema. Lakini pia kupitia hapa mimi natoa huduma, natoa elimu za afya, natumia kuhusu mambo ya antioxidant, virutubisho. Lakini pia unajua unapokuwa unasaidia jamii kwa kiasi kikubwa, na wanakuja pia kwa kupatia very good feedback, nini ambacho mtu anaweza kutumia akawa na afya njema. Haya ni maneno kutoka kwa mtu ambaye aidha tulikuwa tuko naye katika mwongozo wa mafunzo kama haya na huduma ambazo tunazitoa za kiafya. Mfano kama hapa mtu kaandika, mjomba kaambiwa cancer free, asante sana dokta kwa ushirikiano wako. Ukiangalia ni taarifa ya mtu ambaye ameongea kutoka moyoni mwake. Tunasema changamoto kansa haiponi, kansa inapona ndugu zangu. Cha msingi ni kusikiliza, kufuatiliza na kujua nini afanye iweze kuwa una afya njema. Nikasema God is good kutokana na hiyo. Wako wengi ambao ni changamoto za afya. Hapa nimetoa tu mfano tu mmoja wa changamoto za afya ambazo watu wanapitia huduma ambazo tunaozitoa. Lakini pia kuna huduma nyingine. Kuna mtu mwingine pia hapa akasema, hilo baba, asalamu alaykum, kwa tumemsalimia, lakini baadaye mtu anashukuru, alhamdulillah, namshukuru Mungu kwa ushauri wako, for 3 months nime lose weight from 105 kgs to 91.5. Sasa mtu ame lose weight, nini amefanya hivyo? Baada ya kumuongoza akasema hata wife wangu kafurahi sana. Leo hii wife anafurahi kwa sababu gani? Yawezekana kilo 105 mambo hayaendi. Sasa hivi 91 unakuwa mwepesi, hata walau speed inakuwa iko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo haya matokeo ni matokeo ambayo wewe na mimi tuna nafasi ya kuweza kusaidia jamii ikapata matokeo kama haya, na matokeo kama haya yanakuwa ni faraja sio tu kwa wewe mtu wa huduma, hata kwa mtu mwingine yeyote.
Na ukifikiria hizi huduma tunazipata kupitia the Aloe Vera Company. Aloe Vera Company ni kampuni kubwa sana.